Ile shida kubwa tuko nayo Kenya hii ni kwamba wale watu ambao walipata fursa ya kutekeleza hii katiba yetu wa kwanza hawakuamini katika hii katiba. William Ruto is the biggest threat to devolution in this country. Ile shida kubwa, Mheshimiwa Wambua, ile shida kubwa ambaye tuko nayo Kenya hii na mambo ya ugatuzi ni kwamba yule ambaye yuko State House si mtu ambaye aliamini hii katiba na haamini kwamba tunaweza kupea kaunti zetu pesa. Mnajua mimi ndio niliandika mkataba kati ya ile chama inaitwa ODM na UDA, si mnajua? Tuliandika pale ndani Baba Raila Amolo Odinga akiwa pale kwamba kaunti zetu zipewe bilioni 450 kwa ile mwaka ambayo imepita, ndio tuweze kupata gavana zetu wapate pesa hapa, waweze kuweka dawa kwa hospitali. William Ruto ndiye alikataa, sio mtu mwingine, yeye ndiye alikataa. Namba 2, Mheshimiwa Governor Wambua, ulikuwa pale na unajua tulisema kwamba kuna functions ambazo katiba yetu inasema ni functions za county. Wamekatalia kwa sababu wanataka kucontrol matenda na wale watu ambao wanafanya hiyo kazi. Hii juzi, hii wiki ambayo imepita, mimi na huyu Wambua huyu tumeangusha mswada pale Senate ambayo ilikuwa inakuja kubadilisha ati sheria ya barabara. Wanaingiza barabara zingine hapo ambazo katiba haijui, ndio waweze kuretain control ya pesa kule Nairobi. Katiba yetu inajua barabara mbili peke yake, inaitwa National Trunk Roads na County Roads. Haina maana wewe kukatalia ati sijui kuna Kenya Urban Roads Authority, sijui kuna KeRRA, sijui kuna ingine inaitwa nini KeNHA. Mimi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Wambua, wakati ambapo tunaunda serikali ya 2027 tutaheshimu katiba yetu, tupee kaunti zetu pesa za barabara.